Action.
Hakika kama ni kupiga pesa, basi huu ndio wakati sahihi kwenye michuano ya klabu ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Ni kwamba kwenye kikao chao cha kamati ya utendaji kilichofanyika Julai 5, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeidhinisha malipo ya ziada, malipo yaliyoongezwa kwa 100% ya ushiriki wa klabu zote zinazoshiriki michuano ya CAF kwa msimu 2025/26 kuanzia hatua za awali, ile inayoitwa preliminary stage. Yaani kwamba sasa CAF ambayo msimu huu uliokamilika wa 2024/25 ilikuwa imeweka malipo ya fedha kwa timu zote zinazoshiriki michuano ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika kuwa dola za Kimarekani 50,000. Yalikuwa ni malipo mapya, malipo yatokanayo na kile ambacho rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe amekuwa akipigania kwamba klabu zinufaike katika swala zima la kifedha kupitia michuano mbalimbali ya CAF ili mwisho wa siku wanufaika wawe wachezaji wa mpira wa miguu, lakini vile vile klabu husika. Sasa katika malipo ambayo yalikuwa ni mapya kwa klabu zinazoshiriki hatua za awali, preliminary stage, kama nilivyotoka kueleza kwamba kila moja ilikuwa inapata dola za Kimarekani 50,000. Lakini sasa kwa msimu ujao CAF kwenye kikao chake hicho cha kamati ya utendaji chini ya Rais Dr. Patrice Motsepe imeongeza mara mbili ya thamani hiyo ya fedha kwa klabu zinazoshiriki hatua ya awali ya michuano yake kwa msimu wa 2025/26, kwamba sasa kila klabu itakayoshiriki kwenye hatua za awali itapata dola za Kimarekani 100,000. Na kwa taarifa tu, kwa mbadilishano wa fedha wa leo hii Julai 7, mida hii inayozungumza mimi ni mida ya mchana, ni kwamba dola moja ya Kimarekani inabadilishwa kwa shilingi za Kitanzania 2626 na senti 36. Kwa lugha nyingine, tunapozungumzia dola 100,000 za Kimarekani kwa mbadilishano wa fedha wa Julai 7 saa za mchana kuanzia saa 6 mchana, ni kwamba kwa fedha za Kitanzania utachukua shilingi 2626 na senti 36, utazidisha mara dola 100,000 kwa kila timu itakayoshiriki hatua za awali. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba kila klabu kwa fedha ya Tanzania kwa mbadilishano wa fedha ambao nimeutaja mara kadhaa hapa wa shilingi 2626 na senti 36, thamani ya dola moja kwa mbadilishano wa fedha wa BOT kwa mujibu wa siku ya Julai 7 mida ya mchana, ni kwamba kila klabu itapata takriban shilingi milioni 262,636,000. Hicho ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho hapo kabla klabu zinazoshiriki hatua ya awali ya michuano ya CAF haikuwa ikipata, kwa sababu utaratibu wa CAF kabla ya msimu wa 2024/25 na sasa kuelekea 25/26 ni kwamba malipo ya fedha kwa klabu zinazoshiriki michuano ya klabu ya CAF huanzia hatua ya makundi kwenda mbele, kwa maana kwamba robo fainali, nusu fainali, fainali na bingwa. Lakini sasa chini ya Motsepe, CAF imepeleka fedha kwa klabu zinazoshiriki hatua ya awali. Lengo ni katika kuhakikisha zinasaidia klabu katika kupunguza makali ya gharama za uendeshaji kwa klabu, hususan wakati zinashiriki michuano hii. Kwa lugha nyingine sasa, Yanga kwa mfano, ambayo ilianzia hatua za awali kwa kucheza dhidi ya AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kisha CBE ya kule nchini Ethiopia kabla ya kuingia hatua ya makundi. Sasa kama itaanzia hatua za awali, maana yake itakuwa tayari na uhakika wa kupata shilingi milioni 262,636,000. Vivyo hivyo itakuwa kwa Singida Black Stars ambayo inawakilisha nchi yetu ya Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini vile vile kwa Azam, lakini pia kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao bila shaka kama mpangilio utakuwa ni kama msimu uliopita ambao walianzia hatua ya awali ya mwisho kabla ya kuingia hatua ya makundi, nao watanufaika. Nazungumzia msimu uliopo, Simba ilipata dola 50,000 kwa kucheza mechi ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya nyumbani na ugenini dhidi ya Al Ahli Tripoli ile ya kina Mabululu ya Libya, ambapo Simba tunakumbuka vizuri kule Libya matokeo yalikuwa bila bila. Kwa Mkapa Simba ikashinda 3-1 ikaingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ikiwa kwenye kundi la A, ambako hatimaye ikenda mbali zaidi kwa kufuzu kama vinara wa kundi la A walikokuwa na CS Sfaxien, CS Constantine pamoja na Bravos do Maquis. Hii Bravos do Maquis ya Angola, CS Sfaxien ya Tunisia, CS Constantine ya Algeria. Simba ikaongoza kundi, baadaye ikaenda robo fainali ikawatoa Al Masry ya Misri, Ikienda nusu fainali ikawatoa Stellenbosch ya Afrika Kusini, ikatinga fainali ambapo matokeo ya jumla mechi mbili za fainali dhidi ya RS Berkane ya Morocco, Simba ikafungwa 3-1. Bila bila, amini 2-0 ilifungwa kule Morocco, halafu nyumbani kwenye uwanja wa New Amaan Complex, tunafahamu vizuri visiwani Zanzibar, mechi iliisha 1-1, Simba wakatolewa kwa jumla mabao 3-1. Kwa kufika kwake fainali kombe la shirikisho, Simba ilipata dola za Kimarekani milioni 1. Lakini Yanga wao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, baada ya kuzitoa Vitalo ya Burundi, baada ya kuwatoa CBE ya Ethiopia, ikaingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi la A, ikiwa na Al Hilal Omdurman iliongoza kundi ya Sudan, ikiwa na MC Alger Algeria iliyoshika nafasi ya pili, yenyewe ikaungana na Al Hilal Omdurman kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa. Yanga wakamaliza nafasi ya tatu, mkiani walikuwa ni TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye kundi lao la A. Kitendo cha Yanga kumaliza nafasi ya tatu kwa msimu huu uliomalizika 2024/25 kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ilipata dola 700,000. Lakini ukichanganya na dola 50,000 za hatua ya awali preliminary stage kutoka kuelezea, Yanga ilipata dola 750,000. Na hivyo kwa fedha za Tanzania, kwa mbadilishano wa fedha unatoka kuelezea wa BOT, maana yake unachukua dola 750,000 unazidisha mara 2626 na senti 36, ambapo utapata kwa ujumla Yanga kwenye michuano ya CAF ilipata shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 969 laki 7 na elfu 70. Na sasa kwa msimu huu wa 2025/26, msimu ujao ambao kwa michuano ya CAF hatua ya awali itaanza mwezi wa 9, yote ikiwa ni baada ya kuwapo kwa michuano ya CHAN itakaanza mwezi wa 8 na kuandaliwa na nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Maanake michuano ya klabu ya CAF imesogezwa mbele, itaanza mwezi wa 9 kwenye hatua za awali. Yanga atakaposhiriki, Azam, Singida Black Stars na Simba katika kuwania kufuzu hatua ya makundi zitakuwa na uhakika wa kupata dola 100,000 za Kimarekani, thamani yake nimeshaisema mara kadhaa, shilingi za Kitanzania milioni 262 laki 6 na elfu 36. Maana yake kuna boost, kuna nyongeza ya fedha ambayo bila shaka itahamasisha zaidi klabu hizi wakati zikipeperusha bendera ya Tanzania katika michuano ya klabu ya CAF ili zifanye vizuri zaidi. Uendeshaji wa klabu za mpira wa miguu ni gharama kubwa sana, lakini kitendo hiki cha CAF kuongeza thamani ya fedha inazotoa kwa klabu zinazoshiriki kuanzia hatua ya awali, maana yake walau inapunguza makali ya gharama hizo za uendeshaji. Ni juu sasa ya Yanga, Wekundu wa Msimbazi Simba, Azam, Singida Black Stars kufanya vizuri ili zifike mbali na kutoa kiasi kikubwa cha fedha na hatimaye kukua kiuchumi, kiukwasi kupitia michuano hii ya CAF ambayo yenyewe kwa kupata support ya wadhamini wake mbalimbali, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF linawezesha klabu walau kupata kiasi cha fedha za kuwainua kiuchumi na kupunguza makali ya uendeshaji wa klabu zao. Je, klabu zetu hizi zilizotoka kuzitaja zitafanya nini kwenye michuano ijayo ya CAF ya 2025/26? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.